Yashfauna lah, yule mwenye kudumu kuisoma sura hii, itakuja sura hii kumwombea yeye shafaa, na vile vile malaika watamwombea shafaa, na malaika hal kadhalika watamwambia mtu huyu yeye hali kadhalika awaombee shafaa watu wengine, kwa kuwa alidumu katika kuisoma sura hii. Yeye atawaombea shafaa. Shafaa ni nini? Atawaombea msamaha watu siku ya Kiyama, mpaka asibakie mtu ambaye hajaombewa msamaha. Kisha fayaqulu lahum, sura hii itamwambia huyo mtu au wenye kuisoma, udkhulu ljanna, ingieni peponi, wa askinu fiha haithu shi'tum, ingieni peponi nyie mliokuwa mkiisoma sura hii na mkae mahala popote mtakapotaka. Sasa tukitazama fadhila zake ni kubwa, na hii inatutaka sisi tupate kuzingatia kuisoma na kuifanyia kazi. Nukta ya mwisho kabisa, ndugu zangu, katika darsa la leo ni kwamba sisi katika darsa hii ya tafsiri ya sura Ar-Rahman, mpango tuliouweka, kwanza tunataka kuzungumza kila siku maudhui tofauti, maudhui kubwa ikiwa ni sura Ar-Rahman, lakini ndani ya sura Ar-Rahman kuna maudhui ndogo ndogo. Kwa hiyo insha Allahu taala katika kila darsa yetu ya kila siku kuanzia ya kesho na kuendelea, tutakuwa tunazitaja maudhui ndogo ndogo ambazo zinazoambatana na darsa la siku hiyo kutokana na yale yaliyokuwemo katika sura Ar-Rahman. Kwa hiyo insha Allahu taala tutakuwa tukilifanya hilo kila siku ili faida ienee, faida isambae, faida impate kila mtu, na iwe tutakapomaliza sura Ar-Rahman aya zote 78 tuwe insha Allahu taala tumepata kustafidi kukubwa kutokana na yaliyokuwemo insha Allahu taala ndani ya sura hii. Sasa leo huo ulikuwa ni utangulizi peke yake. Tumejifunza mambo kadhaa katika utangulizi huu. Kwanza tumejifunza kwamba sura jina lake ni Ar-Rahman. Sura hii ni ya 55 katika Qur'ani, na hal kadhalika sura hii wapo miongoni mwa maulama waliosema imeteremka Maka na wengine waliosema imeteremka Madina, na tumeonyesha ushahidi.